Habari wa Kenya, hamujambo? Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa kumwambia President Uhuru Kenyatta pamoja na serikali yake yote pamoja na Kenya Media Council. Sawa, nisikilizeni. Kuna bwana mmoja anayeitwa Mike Sonko, alikuwa governor wa Nairobi. Kwa kweli mimi sijapendezwa na ile video ya msichana ambaye ameweka kwenye Facebook yake. Wakati alikuwa anakunywa pombe akiongea na mumama kwenye video, baadaye akamwambia Yesu akamwambia huyo mama ase atoe maziwa yake nje akayamuoneshe. Ndivyo alivyomwambia, ase toa maziwa yako nje niyaone. Baadaye akanani huyo mumama akatoa maziwa yake nje akamuonesha. Baadaye sasa yeye Sonko hiyo video akiwa na communicate na huyo mumama akaiweka nani kwenye Facebook yake, hivi dunia yote imeshaiona. This is against women, this is not right. Ndiyo inapita na nionyesha kwamba Sonko sio mubaba, na shemu kwa mke wake, pia shemu kwa familia yake, pia shemu kwa wazazi wake, shemu kwa nani, kwa serikali ya Kenya. Ndiyo. Kwa nini hiyo video yenye huyo mama amemuonesha maziwa yake, kwa nini asingelijikeep confidentiality yeye mwenyewe akaijua yeye mwenyewe? Kwa nini aliiweka kwenye Facebook? Ni kwa nini? Je, alijua kwamba amemharibia yule mumama, kwamba amemtendea vibaya? Kwa hiyo yule mumama ana nani? Ana ruhusa wa kwenda kumchongea kotini. Kwa kweli sio kitu kizuri. Kuna ni mtu kama, let me say, hata kama uko kwenye umaraya naye, hata kama ni mko wa chumba. Baadaye unajua kuna wachumba wanaooneshana sijui nani miili yao na vitu vingine, ama maziwa yao, mambo kama hayo. Lakini kwa Wakristo haturuhusiwi kuoneshana hivyo vitu wakati bado nani hujawa mke na mume kwa mtu, ndio. Lakini nikiongea according to women's law ama according to government law, nikiviona vile vitu kwa kweli ni aibu. Kwanza governor wa Nairobi ama governor wa serikali ya Kenya ama wa serikali yoyote hawezi kabisa kufanya yale makosa. Hata mwanaume mwenye anajiheshimia, mwenye na mke, mwenye na watoto, hata kama hana watoto, vile vitu vyenye Sonko amefanya hawezi, hakuna mwanamume kabisa mwenye akili timamu ambaye ataweza kuifanya. Pili, inapita inaonyesha kwamba Sonko sio mtu mwenye confidentiality. Inapita inanionyesha kwamba Sonko sio mwaminifu wala haiko confidential, her confidential man. Ndiyo. Pale inapita na kuonesha akili yake ikoje. Kwa hiyo amewaaibisha wanaume wa Kenya, pia amejiaibisha yeye mwenyewe, pia ameaibisha mke wake, pia ameaibisha watoto wake, pia ameaibisha wazazi wake, ambayo ni shemu kabisa. Ni aibu sana kuona governor wa city ya Nairobi anafanya ule upumbavu kabisa. Kwa hiyo naomba President Uhuru Kenyatta usimupatie Sonko kazi nyingine tena. Naomba serikali ya Kenya inisikilize, isimupatie kazi tena, kwa sababu yule sio mfanyakazi wa kutumikia serikali ya Kenya 100%. Yule sio mwaminifu, wala yule sio mwanaume, wala yule, kuna vitu yafaa arudi shuleni ajifunze. Ndiyo. Sasa wewe unajielewa kwamba wewe ulikuwa governor wa serikali ya nani? Ya Kenya, governor wa Nairobi. Baadaye unaenda unaanza kuchati na wamaraya kwenye simu, unaanza waambia ele, so, nionesheni maziwa yenu niyaone. Maraya zinaenda zinaya kuonesha, baadaye hiyo video unachati nazo Unaenda unaviweka kwenye Facebook yako purukwa, yani hii kitu kwa kabisa hamuoni shame. Kwa hiyo kama ni kuchajwi faini, lazima Sonko achajwi faini. Kwa sababu gani? Vile si ndivyo mfanyakazi wa serikali ya Kenya ama yeyote wa Afrika ama mfanyakazi wa serikali yeyote wa hali ya juu kama yule angepaswa kufanya mambo yale. No, ile ni aibu kabisa. Ndiyo. Kwa hiyo naomba President Uhuru Kenyatta unisikilize na serikali yako ukamchukulia strong action Sonko, tafadhali. Na ninashukuru sana kwa kumfukuza kazi ya ugavana wa Nairobi, ukaapisha nani gavana wa Nairobi mwingine, na nakushukuru sana President Uhuru Kenyatta. Umeona mbali kabisa, kwa sababu mtu kama ambaye anafanya upumbavu kama huu, kwa kweli haruhusiwi kuwa gavana wala haruhusiwi kupewa kazi yoyote ya serikali. Ndiyo, mtu ambaye haiko confidentiality, mtu ambaye anafanya upumbavu kama ule kabisa, no, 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 no. Kwa hiyo ilifaa nani, kwanza ni makosa mwanaume kutia nani kama ika naongea na mchumba wake, alafu ama hata kama ni maraya yake ama nani, baadaye maraya yake muoneshe mazamo, muoneshe mwili wake, mambo kama hayo, baadaye huyo mtu sasa akakamata hayo mapicha ama video akaziweke kwenye Facebook ama kwenye media internet. That is against women's law, that is against the law of the country, even the media law, that is not right. Huyo mtu yafaa akachukuliwa hatua kali. Kwanza ni makosa, ni makosa, yafaa huyo mtu akachajwe big.